Mfungaji je, anaruhusiwa kumkis, kumbusu, kumkabil, kumshum mke wake hali ya kuwa amefunga tena ndani ya mchana wa Ramadhan? Sikiliza jawabu. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha qalat, Bibi Aisha anatuambia ya kuwa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu wa huwa saim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana tabia ya kuwa kiss, ya kuwa busu, ya kuwa shum wake zake hali ya kuwa amefunga, tena kweupe kabisa katikati ya mchana wa Ramadhan. Lakini si hilo tu, Bwana Mtume alikuwa anaenda mbali zaidi. Sikiliza Bibi Aisha anavyosema, wayubashiru wa huwa saim, alikuwa haishi kuwa busu, kuwa kiss wake zake, bali alikuwa akiwapapasa na akiwachezea ile hali amefunga, tena mchana wa Ramadhan. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kidume kweli kweli, jemedali kweli kweli, ngangari kweli kweli. Bibi Aisha anasema walakinahu amlakukum liirbihi, lakini kulikuwa kuna mwanaume rijal kama Mtume Muhammad. Alikuwa anadhibiti mno kiungo chake, yani kule kukisi, kule kuchezea na kupapasa wake zake wakati amefunga kulikuwa hakumpelekei yeye kiungo chake kufeli na kuenda mbali na kuharibu funga yake. Alikuwa ngangari kweli kweli akidhibiti kiungo chake na maumbile yake. Mimi na wewe tia maji, tia maji. Mimi na wewe madhaifu hayo tusiyafanye, tusije tukaharibu funga zetu mchana wa Ramadhan. Hadithi hii ameipokea Alimamu Al-Bukhari kwa nambari 1927 na ameipokea Alimamu Muslim kwa nambari 1106. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.